Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji unayetufuata saa hizi, Mungu akubariki.
Praise the Lord, the brethren who are listening to us today. Let God bless you.
Siku hizi ibada tunazifanya kwenye mitandao,
These days, service, we hold it online.
na saa hizi unapotufuata nyumbani kwako ama mahali pote, uko ndani ya ibada hii, na Mungu akujibu mahitaji yako.
As you are following us in your home or wherever you are, let God answer your requests.
Naitwa Apostle David Bisimwa
I'm called Apostle David Bisimwa,
ama mtume wa mataifa.
an international apostle.
Mungu ametulinda, ndio maana tunamshukuru tena, ndio maana tunaihubiri habari njema.
God has protected us. That's why we thank him, and that's why we are preaching the gospel.
Pia ndugu zangu wasikilizaji, ninaandika vitabu vizuri sana.
The brethren who are listening to us, I've written good books.
Nimeandika kitabu hiki
I've written this book.
inasema My Star Arise and Shine, nyota yangu iangae.
It says, My Star Rise and Shine.
Ni kitabu kizuri sana.
It's a very good book.
Ukitaka kitabu changu hiki niandikie, utakipata.
If you want this book of mine, write to me, you will get it.
Nimeandika kitabu kingine kinaandikwa Destroy Evil Foundations,
There's another book I've written saying, Destroying Evil Foundations.
kuharibu misingi mibaya.
Destroying Evil Foundations.
Ukikitafuta pia niandikie, utakipata.
If you need it also, write to me, you will receive it.
Nimeandika kitabu kingine hapa kiko kwa Kifaransa kinasema L'huile de joie, mafuta ya furaha.
There's another book which I've written in French. It says, The Oil of Gladness.
Oil of gladness, mafuta ya furaha.
Oil of Gladness.
Namna gani unaweza pata furaha?
How you can get joy.
Sababu watu wengi wamekosa furaha.
Very many people don't have joy.
Kitabu hiki iko kwa French, bado hatujaweka kwa English,
This book is in French, well, not written in English.
lakini pia ukitaka utaipata, niandikie.
If you also need it to write to me, you will get it.
Destroying Evil Foundation iko kwa lugha zote.
Destroying Evil Foundations are in all languages.
Nimeandika vitabu 7 sasa, na ukivitaka niandikie utapata.
I've written 7 books. If you need them, write to me, you will receive them.
Kitabu kingine kinasema jinsi ya kuvunja malahana na masheria zibaya.
Another book says how to break curses and those evil foundations.
Kitabu kingine jinsi ya kusimamisha huduma yako, ni juu ya watumishi wa Mungu.
Another book says how to build or make your ministry stand.
Pia ninaimba nyimbo.
I also sing songs.
Ukienda kwa channel yangu utapata nyimbo za Injili naimba hapo nikihubiri.
If you go to my channel, you'll get my songs that I've sung.
Bwana kubariki sana.
God bless you.
Nyote mnatufuata, Mungu awatendee mema.
Those who are following us, let God do you good.
Ujumbe Mungu amenipatia leo inasema
The message that God has given me today,
kujitia nguvu ndani ya Bwana.
to strengthen yourself in the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Kujitia nguvu ndani ya Bwana.
Strengthening yourself in the Lord.
Samueli wa kwanza sura 30 ama 30
1 Samuel chapter 30,
mstari wa kwanza mpaka wa 8.
first verse up to 8.
1 Samuel chapitre 30 premier verset jusqu'à 8.
1 Samuel chapter 30, verse 1 up to 8.
Nasoma kwa Swahili na utafuata kwa lugha yoyote unayo ya Biblia.
Reading in Swahili. You will follow in any language that you have in your Bible.
Na ilikuwa wakati Daudi na watu wake walipokuja kwa Siklagi kwa siku ya tatu, Waamaleki walikuwa wameteka kwa upande wa kusini, na Ziklag wamepiga Ziklag na kuiteketeza kwa moto. 2. Nao wametoa wanawake wafungwa na wote waliokuwa ndani yake, wakubwa kwa wadogo, wakuu na wote, lakini wakachukua na wakakwenda zao. 3. Na wakati Daudi na watu wake walipokuja kwa mji, tazama, ulikuwa umechomwa kwa moto, na wake nao wanawake, watoto wake na binti zao walikuwa wamepelekwa wafungwa. 4. Alafu Daudi na waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao wakalia hata hawakuweza kulia tena. 5. Wanawake wawili wa Daudi wamepelekwa wafungwa.
Ahinoamu Mjezreeli na Abigail mke wa Nabali Mkarmeli. 6. Daudi akataabishwa sana kwa sababu watu walisemezana na kumtupia mawe, kwa maana nafsi za watu zote zilifadhaishwa, kila mtu kwa wanawake na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Oh, haleluya, napenda hii pale, njoo kwenye teme yetu iko. Lakini Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake.
And David strengthened himself in the Lord, his God.
7 inasema hivi, Daudi akamwambia Abiatari kuhani mwana wa Ahimeleki, uniletee efodi hapa, ninakuomba. Abiatari akaleta efodi kwa Daudi. 8 Daudi akauliza kwa Bwana akisema, kama nikipiga mbio nyuma ya jeshi hili nitalipata? Akajibu, piga mbio, kwa kuwa hakika utawapata, wala hutakosa kuponyesha wote. Ni neno la Mungu. Amina.
Amen.
Niko nazungumzia kuhusu kujitia nguvu ndani ya Bwana.
I'm speaking about strengthening yourself in the Lord.
Kuna wakati unaweza ukapitie shida, watu wengine wakakutie nguvu,
There are times when you can pass through problems and other people may not strengthen you.
lakini kuna shida zingine unaweza zipitia, pali wakutie nguvu wanakupiga njoo mawe ama njoo wanaenda na kuteta.
There are some problems you can be passing through. Instead of them strengthening you, instead they can hit you back and discourage you.
Na ni hapa inahitajika kujitia nguvu ndani ya Bwana.
This one, you have to encourage yourself in the Lord.
Naongea na mtu ambaye anapitia mambo mazito na wenyewe wangemfariji, njoo wako na mpiga mawe leo. Jitie nguvu ndani ya Bwana.
I'm speaking about somebody who's passing through a very difficult time. Instead of other people discouraging you, instead they are hitting you and discouraging you. Encourage yourself, strengthen yourself in the Lord.
Daudi alipopitia shida,
When David passed through problems,
alienda kupigana vita kwa adui.
he went to fight against the enemy.
Alienda na majeshi na kundi kubwa sana,
He went with the big army.
akawafuata Waamaleki, akapiga vita na akawashinda.
He followed the Amalekites. He hit them and he overcame them.
Wakati iko narudia kwenye vita, iko na furaha kubwa ya kwamba ameshinda adui.
When he was coming back from the war, he had a lot of joy that he has overcome the enemy.
Kumbe hajui ya kwamba mji wake Siklag wameichoma.
He didn't know that his city Ziklag had been burned.
Siklagi imechomeka, na wakachukua mke wake, watoto wake, wafanyakazi na watu wake wote wakaenda nao.
Ziklag has been burned. They took David's wives, his children, and all the workers were taken by the enemy.
Kuna wakati unaweza rudi huko na furaha, lakini kufika nyumbani unakuta mji umechomeka, Siklagi imechomeka.
There are times when you can be coming back home, when you find home, there is a fire, there is a lot of problem.
Kwenye ulikuwa unarudia huko na furaha,
When you are coming back, you have joy.
lakini kufika kwenye Siklagi unakuta imelungula.
When you reach home, that is Ziklag, you find it has been burned.
Kama uko baba, huenda ulikuwa kwa kazi, lakini ukirudi nyumbani unakuta mama amevimba ajabu, hata hawezi kusemesha, Siklagi imechomeka yote.
If you're a parent, you are from the job, come back home, you can, mama, your wife is very angry. Ziklag has been burned.
Unakuja nyuma umechelewa,
You come back, you have late.
huenda kuna mahali ulipitia ama ulikuwa kwa kazi,
Maybe you are passed somewhere, you have been working.
unarudi huko na mchoko, lakini unapofika nyumbani Siklagi umekuta imechomeka.
You are come back, you are tired. Immediately you reach home, Ziklag, you find it's burned.
Hata kuna wamama wengine, unatoka kwenye maombi, umebarikiwa kwenye maombi, lakini unapofika nyumbani unakuta Siklagi imechomeka.
Even there are some women who are from prayers. You have been blessed in prayer. Immediately you reach home, you find Ziklag has been burned.
Unakuta mzee kabisa amevimba karibu kupasuka.
You find your husband is too annoyed, is almost burst.
Unamkuta kuna vibrate kama simu ya Samsung, brr, brr.
It's vibrating like Samsung phone.
Amevimba kabisa, Siklagi imechomeka.
He's so angry. Ziklag has been burned.
Unarudi umepata habari mzuri,
You have come back, you have got good news.
Umetoka kanisani, lakini kufika nyumbani umekuta landlord ameleta barua ya ajabu sana ya kukufukuza hata kwa nyumba.
You are from the church. But reaching home, you find the landlord has brought a terrible letter for chasing you out of the house.
Siklagi imechomeka.
Ziklag has been banned.
Oh, wakati Siklagi inachomeka inabidi kufanya nini?
Oh, when Ziklag has been banned, what are you supposed to do?
Daudi aliporudi anakuta Siklagi imechomeka.
When David came back from Ziklag is banned, there's one father.
Kuna baba moja alikuwa anazoea, sababu alikuwa na gari, kununua chakula analeta nyumbani.
It was used for, because he had a vehicle which could buy food and bring home.
Kumbe mke wake hafurahie hilo jambo.
Kumbe his wife was not happy about that.
Unajua wamama anapenda kumpatie pesa aende emea, huenda atagavua apate ka kitu kidogo hapo, lakini anapenda umpe pesa.
Women are happy when you give them money so that they can remain with some difference.
Lakini sasa wakati unahemea mwenyewe unaleta vitu, sasa huyo mama alikuwa anakuazika kabisa.
So when the man was buying food by his own, so the wife was not happy.
Na siku moja amekuja na mchele, amekia na sukari.
So one day he came with rice, came with the sugar.
Baba anasema leo nimebarikiwa kwa kazi, lazima nikuje na chakula.
And the man was saying, today I've been blessed at work, let me take back food.
Na mtu mmoja akamwambia mama,
Somebody tell the wife,
tunaona mume wako akinyangua mchele hapa jameni.
I saw your wife getting rice from here.
Mama nyumbani akaanza vimba, tena amenunua leo, hakunipatia pesa.
Say today he has bought rice today, he didn't give me money.
Baba alipofika nyumbani,
Immediately the husband came back home.
Siklagi imechomeka.
Ziklag was burned.
Mama alichukua kisu
The woman got a wife.
akapasua hiyo saki yote ya mchele,
He cut the sack with the knife.
akaipiga. Ndio mchele gani unaleta hii yenye hii masiku hawauzake tena.
He kicked the rice. Said, which sort of rice have you brought, which they don't buy these days?
Siklagi imechomeka.
Ziklag has been burned.
Baba amekuja na furaha, lakini anafika nyumbani Siklagi imechomeka.
The husband came with joy, but before reaching home, Ziklag is burnt.
Utafanya nini Siklagi inapochomeka?
What will you do when Ziklag is burnt?
Lakini nampenda huyo mzee.
I like that man.
Alitoka tu
He moved slowly and went away.
akaenda kanisani, akazima simu yake akaomba.
He went to the church. He switched off his phone and prayed.
Mama anaanza piga sasa, alilala huko, yuko wapi?
The wife started praying, ringing, say, did he sleep there? Where is he?
Asubuhi aliporudi, hasira ile imerudi
When he came back, the other anger had gone down and the life continued.
na mambo yakaendelea. Ndugu naye nifuata saizi, kuna wakati Siklagi na lungulaka.
The brethren who are following me now, their time when Ziklag is burned.
Daudi akakuta Siklagi imechomeka.
David got Ziklag was burnt.
Sijua Siklagi gani yako saizi iko nachomeka.
I don't know which Ziklag of yours is now getting burnt.
Siklagi ilikuwa mji ya Daudi kwenye alikuwa naishi,
Ziklag was the city of David where I was staying.
na ilikuwa katikati ya mji wa Wafilisti,
It was in the midst of the city of the Philistines.
lakini aliwashinda na akajenga hapo mji wake akaita Siklagi.
He defeated them and built a city and called it Ziklag.
Kuna wakati unaweza fika kwenye kazi unakuta Siklagi imechomeka, bosi ametomboka, wafanyakazi wenzako hawakutaki hata. Siklagi imechomeka.
There's a time when you can reach the place of work, find your boss is too angry with you, and even your workmates, they don't need you anymore.
Kuna wakati Siklagi inaweza chomeka, marafiki wenye walikuwa wanakusaidia wanakugeukia, wanakublock na hawataki kusikia tena. Siklagi imechomeka.
There are times when you have problems, your friends could assist you, they blocked you, they don't want you anymore.
Daudi alipokuta Siklagi imechomeka,
When David got Ziklag was burned,
alifanya nini?
what did he do?
Alifanya mambo tano.
He did 5 things.
Mstari wa 6 inatuambia
Verse 6 tells us,
Daudi alitaabishwa sana kwa sababu watu walisemezana naye na kumtupia mawe,
David was so much discouraged because people spoke against him and hitting him.
kwa maana nafsi za watu zilihuzunishwa.
Because people's ways, you cannot, people are very annoyed.
People was very annoyed. Kila mtu ajili ya jamaa lake.
Every person, even in his family.
Lakini Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake.
But David encouraged himself in the Lord.
Haleluya. Daudi alipokuta Siklagi imechomeka, wamechukua vitu zake zote maadui,
Amen.
When David got Ziklag was burnt and all his things were taken by enemies.
Kitu cha kwanza alijitia nguvu ndani ya Bwana.
The first thing, he strengthened himself in the Lord.
Kwa hii dunia kuna kitu iko rahisi.
In this world, there is nothing which is easy.
Kila kitu inabidi kutia bidii na nguvu zaidi.
Everything you have to put strength.
Usitarajie sukari tu mazuri tu mazuri kila siku.
Don't only expect the sugar and the honey, everything good every day.
Kuna wakati ingine pia vitu ya buchungu ni mzuri kwa afya ya mtu.
There are certain things which even bitter things are also good for your health.
Daudi alipokuta Siklagi imechomeka,
When David got the Ziklag was bad,
akajitia moyo, akajitia nguvu ndani ya Bwana.
he strengthened his spirit, he strengthened himself in the Lord.
Jitie nguvu ndani ya Bwana.
He strengthened yourself in the Lord.
Usikubali mafadhaiko ama stress zinakutia chini,
Don't allow stress to put you down.
sababu itakuletea magonjwa.
It will bring for you problems.
Lakini unapokuta Siklagi imechomeka, sijue Siklagi gani yako iko nachomeka saa hizi.
But when Ziklag is burnt, I don't know what Ziklag of yours is getting burnt now.
Huenda ni nyumba yako, ndani ya nyumba mambo haiivye tena.
Maybe in the house things are not moving well.
Huenda ni ndani ya kazi mambo haiivye tena.
Maybe in the place of work things are not moving well.
Ni Siklagi imechomeka.
Ziklag is burnt.
Kwanza jitie moyo ndani ya Bwana.
First of all, encourage yourself in the Lord.
Daudi akajitia nguvu ndani ya Bwana Mungu wake.
David encouraged himself in the Lord is God.
Sababu gani?
Why?
Watu wenye wangemtia moyo wanamtupia mawe.
People would have encouraged him, they are hitting back at him.
Kuna wakati watu wote wanaweza kugeukia, na ule alikuwa ami intime, rafiki wa sana, wanaanza kutupia mawe.
There are times when everybody can turn against you, even who are so close to you can hit you back.
Lakini jitie moyo ndani ya Bwana.
But encourage yourself in the Lord.
Mama, uko unapitia mambo mazito, Siklagi imechomeka, jitie moyo ndani ya Bwana.
Mama, Ziklag is burning in your family. Encourage yourself in the Lord.
Baba, unapitia mambo mazito, Siklagi inachomeka, jitie moyo ndani ya Bwana, simama kama mwanaume.
The father in your house, Ziklag is burning. Encourage yourself in the Lord as a man.
Daudi akajitia nguvu ndani ya Bwana.
David encouraged himself in the Lord.
Haleluya.
Amen.
Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 7.
First Peter chapter 5 verse 7.
Yesu anasema mumutwike mizigo yenu yote.
Jesus said, you carry all your burdens.
Haleluya.
Amen.
Aha. Petro wa kwanza 5:7.
First Peter 5:7.
Wekeni masumbuko yenu yote juu yake, kwa maana yeye atawatunza ninyi. Cast your burden.
Cast all your burden on him
He'll take care.
and will take care.
Haleluya.
Amen.
Mumutwike mizigo yenu yote
Put all your burdens on him and he will take care.
na atakushughulikia. Jitie nguvu, jitie nguvu, simama tena.
Encourage yourself. Stand again.
Daudi akajitia nguvu mwenyewe ndani ya Bwana.
David encouraged himself in the Lord.
Siklagi imechomeka na kuomba unaanza shindwa omba.
Ziklag is burned. Now even praying, you fail to pray.
Kuna mtu amekuinukia, amekuwa Siklagi yako, kilo kimono unasikia roho inachamka kabisa.
There's somebody who has risen against you. Each time you see him, if your heart is burning.
Ni Siklagi na lungula.
So Ziklag is burning.
Jitie moyo ndani ya Bwana.
Encourage yourself in the Lord.
Kama Daudi akajitia moyo ndani ya Bwana.
Like David, encourage his spirit in the Lord.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili Daudi alifanya, mstari wa 7.
Second thing that David did, seventh verse.
Samueli wa kwanza 30 mstari wa 7.
First
Daudi akamwambia Abiatari kuhani. Daudi akamwambia Abiatari kuhani.
David said when he saw those terrible issues,
He told to Abiathar who was a priest,
he told Abiathar, who was the priest,
muniletee efodi.
bring for me ephod.
Akavaa efodi.
He put on the ephod.
Kitu cha pili Daudi alifanya, hata kama alikuwa mshida, lakini alivaa efodi, alivaa vizuri.
The second thing what he did, even I had a problem, he put on ephod and looked smart.
Efodi ilikuwa nguo ya makuhani,
The ephod was a cloth of honor,
nguo ya wafalme.
a cloth for kings.
Akavaa nguo yake ya kifalme, akavaa efodi, hata kama mromo na uchungu,
He put on the kingly attire. He put on the ephod. Even when there was a lot of problem in the heart.
lakini hakutaka aoneshe watoto wa jeshi wale wanamzunguka kwamba amekuwa découragé, sababu kwanza alishajitia moyo, pili akavaa mzuri.
Much as he was facing problem on problem, he didn't want to the soldiers and on the children, and there was problems. So he put on well.
Kuna watu Siklagi yake ikichomeka utamjua tu.
There are some people when Ziklag is going through or is passing through problem, you'll just know.
Hawezi vala tena mzuri, hawezi hata chanua nywele mzuri tena, hata kunawe inaanza mshinda, hata kukula apeti, kukula hawezi kula.
He cannot put on well. He cannot comb the hair well. He cannot even take bath. Even eating, he doesn't have appetite.
Unamuona tu unajua yuko na problem.
You just see him, so this person has issues.
Lakini Daudi hata kama Siklagi ililungula na walichukua watoto wake wote, alivaa vizuri.
But David, although Ziklag was burned and his children are taken, he dressed well on kingly attire.
Haleluya!
Amen.
Akavaa efodi yake.
He put on his ephod.
Endelea kuomba Mungu, endelea kutumikia Mungu.
Continue praying to God, continue serving God.
Usiende unatangaza madhaifu yako.
Don't keep on announcing your problems.
Mwenye uko unamtangazia ndio atakucheka tena sana.
The one you're announcing your problems to will again laugh at you so much.
Daudi akavaa efodi yake vizuri.
David put on his ephod well.
Haleluya!
Amen.
Pale avae nguo za shida za mateso, lakini akavaa nguo ya utukufu.
Instead of putting on clothes for problems, instead put on clothes of honor, kingly attire.
Ondoa nguo ya shida, vaa nguo ya utukufu.
Put on clothes of problem, put on clothes of honor.
Put out, remove the clothes of problems.
Yeah, remove the clothes of problems.
Then put on.
Put on the clothes of honor, kingly attire.
Haleluya. Akavaa efodi yake, asioneshe udhaifu yake nje.
He put on his ephod so that he doesn't show his issues.
Jambo la tatu Daudi alifanya, Daudi akauliza Bwana.
The third thing David did, David asked the Lord.
Hiyo ni mstari wa 8.
That is verse 8.
Daudi akauliza kwa Bwana akisema.
David asked the Lord, saying,
Kuuliza kwa Bwana ni kukonsulte Mungu.
yeah, asking the Lord is to consult the Lord.
Akauliza Mungu.
He asked the Lord.
Na wewe uliza Mungu.
Even you ask the Lord.
Unajua kuna mambo mingi unafanya bila kuuliza Mungu. Sasa shida na kia njoo naanza uliza Mungu.
There are many things that you do without asking the Lord. When there's a problem, that's when you ask the Lord.
Daudi akauliza Mungu.
David asked the Lord.
Haleluya.
Amen.
Daudi akamuuliza Mungu, niwafuate?
David asked the Lord, should I follow my enemies?
Uliza Mungu.
Ask the Lord.
Hali uko unapitia, uliza Mungu.
Situation you are passing through, ask the Lord.
Na jambo la nne Daudi alifanya,
The fourth thing David did,
akafuata adui, pursue and recover all.
David pursued the enemy and recovered all.
Haleluya, fuatilia tena.
You follow the enemy again.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kiendelee, usikate tamaa, fuatilia tena.
There's something that was going on, but don't discourage yourself.
Kama mko unanifuata na karibu yako kuko mtu saizi, mwambie fuatilia tena.
Continue. If you are following me and there's somebody who I'm nearby, tell him, pursue again.
Fuatilia tena.
Pursue again.
Oh, fuatilia utapata tena.
You pursue and you will get back what you lost.
Omba tena utapata.
Pray again, you will get.
Hata kama Siklagi imechomeka, miaka zimeenda upate mume wa kukuoa,
Even when the clock is banned. Years are going, you are not getting a husband to marry you.
usikate tamaa, jitie nguvu, vaa vizuri, omba Mungu, alafu fuata,
Don't lose hope. Encourage yourself. Put on well. Pray to God. And then follow.
fuatilia tena.
Follow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na jambo la tano ambalo ni la mwisho Daudi alifanya,
The fifth thing and the last is David did.
akatenda mema.
He did good.
Na ule mtu Daudi alitendea mema,
And the other thing, the person did good too.
njo alimuonesha kwa adui alipita.
As the one who followed showed him where the enemies passed.
Daudi akafuata na akarudisha mali yake yote na vitu yake yote.
David followed and brought all his wealth and all his everything of his.
Bwana Yesu asifiwe milele.
Praise the Lord.
Jitie moyo ndani ya Bwana, sababu kila kitu unaweza fanya ni wakati afya yako iko mzuri.
Encourage yourself in the Lord. Everything you can do when your health is okay.
Na kuombea Mungu akuondolee magonjwa kwa mwili wako,
I pray to you that God removes sicknesses in your life.
na kuombea Mungu akupe nguvu tena ya kufuata.
I pray to God that God gives you strength to follow.
Daudi akajitia moyo ndani ya Bwana.
David encouraged himself in the Lord.
Ndugu, jitie moyo.
Brother, encourage himself in the Lord.
Najua mambo haiko rahisi.
I know things are not okay.
Siklagi imechomeka.
It's like it's bad.
Kwenye ulikuwa unapata pesa leo haupati tena.
Where you are getting money today, you are not getting any money.
Siklagi imelungula.
Look like it's banned.
Jitie moyo ndani ya Bwana.
Encourage yourself in the Lord. In the Lord.
Tuna Mungu.
To want to pray to God
Ili Mungu akusaidie.
so that God helps you.
Chochote kimechukuliwa kwako
Everything that has been taken from you, you get it back.
ukipate tena. Hata kama Siklagi yako imechomeka,
Even when your Ziklag is burnt, it will be built again.
itajengwa tena. Daudi alifuata.
David He followed.
na akarudisha vitu vyake.
Then he brought back his things.
Mungu anaweza yote.
God is able.
Sijue Siklagi gani yako iko nachomeka saizi,
I don't know which Ziklag has been banned.
ila tunataka omba Mungu.
We want to pray to God.
Mungu akutendee mema.
Let God do you good.
Tuombe kwa jina la Yesu.
Let's pray in
Finances zako,
Let your finances, let your health.
afya yako,
Jesus' name.
Baba, tumeshukuru kwa ujumbe hii
Father, we pray for this service,
ya kujitia nguvu ndani ya Bwana.
for encouraging yourself in the Lord.
Kuna watu wengi kabisa nguvu imeisha.
There are many things they don't have strength.
Watu wengi hata nguvu za kuomba haziko tena.
Many people don't even have strength to pray again.
Mungu wasaidie tena, wapate nguvu tena, wasimame tena, wafuatilie na wapate walichokitafuta.
God help them. Let them get strength. Let them stand again so that they can follow, so that they get what they lost.
Mungu akupatie kenye unatafuta
Let God give you what you lost.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.